Ile siku ambayo huenda Watanzania wote tunaisubiri kwa hamu, hasa wana Young Africans, ili kufahamu hatima ya klabu yao kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ni hapo kesho, ambapo Young Sports Club watashuka dimbani kukabiliana na AS FAR Rabat kwenye uwanja wa Prince Moulay Stadium, ambapo huko ndipo hatima ya Young Africans au AS FAR Rabat itafahamika nani kati yao ataingia hatua ya robo fainali. Kuna kitita cha pesa kimewekwa kama hamasa kwa wachezaji wa Young Africans. Nani kakiweka? Usiondoke mahali hapa. Mimi Lusamo Hamisi Lusamo niko na Leopard John. Hii ni The Golden Boot. Leopard, AS FAR Rabat wanawaalika au wanawakaribisha Young Africans kwenye mchezo uliobeba hatima ya wote wawili, kwa maana ya AS FAR Rabat na Young Africans. Atakayepata matokeo ya ushindi atakuwa na nafasi nzuri ya kuadvance kuingia hatua ya robo fainali. Akishinda Yanga automatically ameenda. Akishinda AS FAR Rabat itategemea ameshinda kwa idadi ya goli ngapi. 2-0 it's automatically ameenda. 1-0 tutasubiri michezo ya mwisho. Ni ipi nafasi ya Young Africans ambao ndo kimsingi wanaotuhusu sana? Hatuwezi kutupia jicho kwa AS FAR Rabat ambao hatufahamiani nao. Young Africans ndugu zetu, rafiki zetu, timu yetu tunaoipenda wote, Watanzania tunaoishangilia, ni wapi?
Inakwenda kuwa ni mechi ngumu hasa kukompea na timu zote mbili jinsi ambavyo kwenye kundi alama zao zinavyoonekana, kwa maana Young Africans nafasi ya pili akiwa na alama 5 and then AS FAR nafasi ya tatu akiwa na alama 5, wakiwa wako sawa kwenye kila kitu. Tofauti Young Africans ana faida katika ile head to head, kwa maana bado mechi yao ya pili haijapigwa, kwa maana mechi ya kwanza alimfunga katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Hii mechi AS FAR Rabat ndio ambayo wanaweza kusema wakawa wanaitolea sana macho kuliko hata Young Africans, kwa sababu yeye FAR Rabat anacheza na Young Africans huku akiwa anawaza kwamba ana kibarua kizito ugenini dhidi ya National Al Ahly Cairo. So unaona jinsi ambavyo ilivyokuwa ngumu. AS FAR anaona mchezo wa Young Africans ndio mchezo ambao utakwenda kutoa option ya yeye kuweza kuvuka hatua ya makundi. Young Africans yeye anaiwaza mechi ya FAR Rabat, lakini bado anafikiria pia kwamba ana faida ya kurejea katika uwanja wa nyumbani dhidi ya JS Kabylie katika uwanja wa nyumbani, kwa maana ana hiyo faida tofauti na AS FAR yeye ambaye mechi yake ya mwisho anakwenda kumalizia nje tena kwenye uwanja mgumu dhidi ya National Al Ahly. So unaona AS FAR mechi yake ya kesho inakwenda kuwa ni mechi ambayo lazima apambane, lazima afanye juu chini ili aweze kupata ushindi ili aweze kuwa juu ya Young Africans. Sio tu kupata ushindi, walau ushindi wa goli 2-0 ndio AS FAR ambacho anakiwaza, ili mradi Young Africans awe ameshampita kwenye eneo la head to head. Lakini kwa upande wa Young Africans wao unaona jinsi ambavyo maandalizi yao kuelekea nchini Morocco walivyofanya, unaona kuna kitu ambacho wanakitafuta kwenye huo mchezo, kwa maana nao pia wanafahamu ni mchezo wa aina gani kwa upande wao, kwa maana wana kumbukumbu mbovu msimu uliopita waliishia katika hatua ya makundi kwenye hii michuano, so hawahitaji kuweza kujirudia kile ambacho kilitokea kwenye msimu uliopita. Lazima watafute njia mbadala ambayo itawafanya wao kuweza kufuzu hatua ya robo finali ambapo ndio hatima yao.
Hiyo njia mbadala ndio tunaihitaji. Hiyo njia mbadala ambayo Young Africans wanapaswa kuitafuta na kuitumia ndio tunayohitaji. Ni njia gani mbadala Yanga anaweza akafanya ili kupata matokeo dhidi ya AS FAR Rabat?
Njia mbadala kwanza ni mikakati ya mwalimu, kwa maana mwalimu Pedro Goncalves lazima asete mikakati yake vizuri, kwa sababu kocha wa AS FAR ni Mreno pamoja na Young Africans naye pia ni Wareno na wameshawahi kufanya kazi pamoja miaka ya nyuma, so wanafahamiana vyema, pengine hata kimbinu ama mmoja anamfahamu mwenzie kwamba uimara wake upo wapi, lakini pia udhaifu wake upo katika eneo gani. Tunakumbuka mchezo wa kwanza AS FAR akiwa katika uwanja wa New Amaan Complex, licha ya kwamba Young Africans alipata bao 1-0, lakini unaona walivyokuwa wana mpango mzuri hasa katika eneo la kujilinda. So just imagine walikuwa katika ardhi ya ugenini walicheza vile. Je, wakiwa katika uwanja wa nyumbani watakuwa wana mkakati gani? Wana wachezaji ambao ni wazuri katika eneo la midfielder, mtu kama vile Himrati ambaye tumemshuhudia kwenye mchezo uliopita ni miongoni mwa viungo ambao wanafanya kazi kubwa kwenye timu ya AS FAR. Alikuwepo kwenye timu ya taifa ya Morocco ambayo ilichukua ubingwa wa michuano ya CHAN ambayo ilifanyika Afrika ya Mashariki. And then unaangalia wana mtu kama vile Hamza Kaba katika eneo la kushambulia, Ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye mechi ya mwisho JS Kabylie yeye ndio ambaye alifungwa, though amekuwa hana wastani mzuri wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini mchezaji ambaye akiingia anaweza kuingia kuwa game changer kwa kiasi fulani. Lakini pia wana mtu kama vile Leda Slim, mshambuliaji wa zamani wa National Al Ahly ambaye yupo pale kwa mkopo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uhatari mkubwa hasa pale ambako wanakaribia lango la timu pinzani, kwa maana wamekuwa wana speed kubwa, wamekuwa wana akili nyingi wakiwa katika eneo la mwisho la timu pinzani, au wote ndio wanafanya ile safu ya ushambuliaji ya timu ya AS FAR iwe na ubora kwa kiasi fulani. And then katika eneo lao la ulinzi wana mtu kama vile Teo Carneiro, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na timu ya taifa ya Angola katika michuano ya AFCON, tuliona ubora wake akitokea pembeni. So ni timu ambayo kwa sehemu moja ama nyingine imeshajizilisha yenyewe ni timu ya aina gani kwa kiasi fulani compared msimu uliopita kwenye ligi kuu ya nchini Morocco, kwa maana Botola Pro walimaliza katika nafasi ya pili, kwa maana bingwa alikuwa ni RS Berkane and then AS FAR alikuwa ni nafasi ya pili.
Kwa kuitazama Young Africans, ni sehemu gani ambayo Young Africans wanapaswa kuwa bora sana ili waweze kupata kile ambacho Tanzania tunakihitaji?
Kwanza kwenye teamwork lazima wawe bora, kwa maana wacheze zaidi kitimu kuliko mchezaji mmoja mmoja. Kwa maana kwenye timu kama hizi ama kwenye mechi kama hizi ambazo wanakuwa upo kwenye pressure kubwa, lazima unahitaji kusiwe na mtu ambaye akutegea kiwanjani, lazima wapambane. Young Africans, mechi ambayo walifanikiwa katika mazingira magumu ni mechi ya fainali ya mkondo wa pili dhidi ya USM Alger. Walikuwa hapo kwenye mazingira magumu kweli kweli, lakini kuna fighting spirit ambayo ilikuwepo kwenye kile kikosi. Joyce Lomalisa wakati huo alikuwa bora, Juma Shabani alikuwa bora, Ibrahim Bacca alikuwa bora, Abubakar Salam Shaboy alikuwa bora, Fiston Mayele alikuwa bora, Kennedy Musonda alikuwa bora, Stefani Kia Zizi alikuwa bora. Nisema hata pia safari hii lazima wawe bora kwenye mazingira kama hayo, kwa maana hii ndio mechi yao ambayo inakwenda kutoa mwanya kwa Young Africans.
Okay.
Kama Young Africans akipata tu walau sare, yani Young Africans asiwaze tu kwenda kushinda kwenye ule mchezo. Sare inaweza ikawa kwake na kipaumbele kikubwa, kwa maana akipata sare and then hata ya 0-0 and then JS Kabylie akaja akapasuka katika uwanja wa Amani Complex, and then yeye mwenyewe pia akaomba kwamba National Al Ahly walau atoke naye sare mechi ya mwisho dhidi ya AS FAR. Young Africans ana qualify katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Kufuzu kwenye hatua ya robo finali hahitaji uingie kwa kishindo sana, pointi 16, pointi ngapi? Amna, unafuzu tu. Sema tu ukimaliza katika nafasi ya kwanza unapata advantage ya kwenda kucheza na mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili kwenye kundi fulani.
Ni kitu gani Young Africans wanapaswa kuingia nacho uwanjani? Mentality ya kwenda kushinda, mentality ya sare. Kitu gani hasa wanapaswa kufocus?
Kwenye mpira wa Afrika tunasema lengo la kwanza ukiwa katika ardhi ya ugenini, kwanza upate sare and compared kwenda kucheza na timu ngumu. AS FAR sio timu ya mchezo mchezo, hasa akiwa katika uwanja wa nyumbani. Kwenye kampeni za mwaka huu ligi ya mabingwa barani Afrika wamechukua alama 4 wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Alitoka sare dhidi ya National Al Ahly, Al Ahly akatokea nyuma, sio mchezo. And then juzi amemfunga JS Kabylie wa 1-0. So unaona kwenye uwanja wake wa nyumbani amekusanya alama 4. Ni wastani mzuri kwenye, anaonyesha kama yeye ni kiasi gani katika uwanja wa nyumbani amekuwa anatumia vizuri kwa sehemu moja ama nyingine. So ukiwa katika uwanja wa ugenini mbele ya timu ngumu kama AS FAR yenye players ambao ni wana kariba ya ukubwa barani Afrika, lazima kwanza uwaheshimu hasa katika eneo la kucheza compared upo katika uwanja wa ugenini. Lazima uweke mikakati ambayo itafanya wewe hata kama ukiwa timu ya pili kiwanjani, lakini uwe una advantage hata ya kufanya counter attacks, kwa sababu Young Africans wana huo utajiri wa kuwa na mawinga ambao kiasili sio mawinga, lakini wanaweza wakacheza katika hilo eneo kwa ufasaha mkubwa na ni maball carrier kwa sehemu moja ama nyingine. Pacome Zouzoua akitokea kushoto ni ball carrier, Allan Okello kutokea kulia ni ball carrier, and then na Maxi Mpia Nzengeli kwenye eneo la midfield ambaye anakuofa kuongeza namba ya viungo, and then una mtu kama vile Depu au Prince Dube ambao hawa wote wanaweza wakawa wana force katika eneo la kushambulia. So lazima uweke mikakati mizuri. Eneo lako la midfield, Damaro Camara, Duke Oge Abuya lazima wawe bora, wakupe energy ambayo itawashangaza viungo wa AS FAR wakina Hilmat. Lazima uweke mikakati ambayo itawafanya AS FAR wasiwe wana madhara katika eneo moja ama nyingine. Kwa maana Young Africans udhaifu wao mkubwa tumekuwa tunaushuhudia katika mipira ya kutenga, kwa maana set pieces, na hapa ndio wamekuwa bora mara nyingi. Na hawa AS FAR ubora wao mkubwa upo katika eneo la transformation, kwa maana I mean transition, kwa maana wanapotoka nyuma mpaka kuja mbele wamekuwa wanafanya uharaka zaidi. So huo ndio ubora Wa AS FAR. Lazima ma wingbacks wa timu ya Young Africans either ni Boka ama Zimbwe ama ni Israel Mwenda ama Dickson Job, lazima wawe bora kwenye hilo eneo, wasio wana overlap sana, lakini pia wawe wanakumbuka kuweza kufanya underlapping kwa sehemu moja ama nyingine.
Young Africans hawapaswi kuwa na hata sekunde moja ya kulala uwanjani kwa sababu ni mchezo ambao umebeba hatima ya Young Africans. As long as we all know, Young Africans wanatafuta ile nafasi ya kuingia kwenye top 5 clubs, the best ones ambazo zinafanya vizuri kwenye bara la Afrika. Hapa ndio sehemu sahihi ya kuanzia. Hii ilikuwa ni The Golden Boot. Mimi ni Lusamo Hamisi Lusamo, nilikuwa na Leopard John. Ijumaa Mubarak.